بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. موعدنا إن شاء الله مع آل ياسر. Leo tuzungumzia familia ya Yasir radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia sabran ala Yasir, yani isbiru sabran, subirini enyi familia ya Yasir, fa inna maw'idakum aljanna, sababu maw'idi yenu, ahadi yenu ni janna. Fi dhati sabahin ratib al-anda, siku moja katika asubuhi iliyokuwa na rutba na unyevunyevu, mu'attar al-ajwa, iliyokuwa anga iliyo na harufu nzuri. Balaghat ihda alqawafil alqadimati min al-Yaman masharif Makkah. Siku hiyo asubuhi hiyo, msafara katika misafara inayotoka Yaman walifika katika awali za Makka, sehemu za juu ya Makka, majabali ya Makka, sababu Makka ni mji uliozungukwa na majabali. Wakaingia kwenye mji wa Makka. Falamma atalla Yasir ibn Amir al-Kinani ala al-Ka'ba al-mu'azzama baharahu sanaha. Yasir alipoona Kaaba tukufu ikamfurahisha ile mwangaza wake, yani mwangaza maanawi, kupendeza kwa Kaaba. Wasaffaqa qalbuhu farahan biru'yaha, na moyo wake ukapiga makofi kwa furaha ya kuona Kaaba. Akafurahi sana kuona Kaaba, ndio mwanzo wake alikuwa akilisikia tu. In lam takun aynahu qad sa'idata bimushahadatiha min qabl, kwa sababu macho yake hayakuwahi kupata furaha ya kuona Kaaba, ndio mara ya kwanza. Kama vile mtu yoyote kati yetu akiona Kaaba kwa mara ya kwanza, ile shuur mtu anayoipata, basi na Yasir pia akawa na furaha kuona Kaaba. Lam yakun qudumu Yasir ila Makkah litijarati kama kana sha'nu rijali alqafila, na yeye kuja Makka si kwa ajili ya biashara, malengo yake yalikuwa tofauti. Sababu mara nyingi watu wa misafara yaja Makka kwa ajili ya biashara, kwa sababu ndio ilikuwa center ya biashara, lakini hakuja kwa ajili ya biashara. Wa inma qadima ilaiha huwa wa akhawahu al-Harith wa Malik, yeye alikuja yeye na ndugu yake Harith na Malik kufanya nini? Liyabhathu an akhin lahum faqaduhu mundu sanawat, wao walikuwa wamekuja kumtafuta ndugu yao, walimkosa miaka mingi, alipotea. Sasa wakajua watu wengi hushukia Makka kule ndio sehemu wana biashara huenda, wakaja Makka kumtafuta ndugu yao, lakini lam yaqifu ala athar, lam yaqifu lahu ala athar, lakini hawakumpata. Ama walipopotea walimtafuta hawakumpata, mwisho watu wakaishia Makka. Intalaqa alfityatu thalathatu yabhathuna an akhihim fi kulli makan, wakati huo vijana wakazunguka kumtafuta kila mahali. Wayasaluna anhu kulla jamaa, wauliza kila mtu, kila endapo wauliza ndugu yao ndugu yao, hata idha yaisu min liqa'i, mpaka walipokata tamaa ya kumpata ndugu yao, bwana tushatosha hapa alipofika ndugu yetu hawezi kupatikana tena, basi tutakufanya tuangalie, sema turudini. Lakini ikhtalafat wujhatuhum, yani mtazamo wao kila mtu katofautiana na mwingine. Mmoja Harith na Malik sema sisi tutarudi zetu Yaman. Wa faada ila marati'i tufula, wakarudi sehemu ile waliocheza udogoni, yani kwao Yaman. Wa marabi'i siba, na sehemu walioleleka kwenye ubarobaro wao wakarudi, yani Yaman na Said.
Yaman ya furaha, Yaman nzuri. Wa amma Yasir, lakini Yasir fajadhabathu Makkah ilaiha, Makka ikamvutia, kaona mimi siwezi kuondoka Makka. Wa aghrathu bi an yattakhidha li nafsihi minha maqaman wa watana, akasema mimi kuanzia leo ndo nitaishi hapa hapa, hapa ndio kwetu, siondoki tena Makka. Kwa Yasir akaamua kubaki Makka. Maharith na Malik sema sisi turudi zetu Yaman, wakamwacha ndugu yao Makka. Lam yakun ya'lamu Yasir ibn Amir al-Kinani hina ittakhadha qararahu hadha ayu majdin kutiba lahu, alipoamua maamuzi yake haya hakujua yani kwamba kuna utukufu wowote ambao ameandikiwa kuupata pale Makka. Yeye alichagua tu kuchagua, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Waweza kuamua kufanya jambo, kumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala kuna jambo ya kupangia huko mbele ambalo wewe hulifahamu wala hulijui. Kwa hiyo alipoamua kubaki Makka hakuwa na fikra zozote zaidi ya tu amependa tu Makka, naona hapa Makka nkuzuri, basi mimi maisha yangu yatakuwa huko. Walam yakun yadri annahu dakhala at-tarikha min awsa'i abwabihi, na hakujua kule kubaki kwake Makka kwamba ameingia kwenye vitabu vya historia kwa milango yake mipana, bimaana tarehe itaendelea kumtaja, na la shaka tarehe yaendelea kumtaja jilun baada jil. Angalia lakini ndugu zake Harith na Malik tarehe haziwatambui, lakini ile karari yake ya kubaki Makka ndio mwanzo wa kuingia kwenye vitabu vya tarehe. Na hakujua pia annahu sayati min sulbihi fatan yazdanu bihi mafriqu dunya, wala hakujua kwamba atatoka kwenye mgongo wake kijana ambaye yazdanu bihi mafriqu dunya, katikati ya dunia itajipamba na kijana huyu, yani Makka na waumini na watu wote. Mafriq yani katikati ya kitu, mafriqu ras. Sasa yatajwa hivi yani mafriqu dunia ikusudiwa senta ya kitu ama lubu ya kitu, yani Uislamu, kusudiwa Uislamu. Na Waislamu duniani watajifakhiri na watajipamba kwa kumtaja kijana huyu. Hakujua kama huyu atatoka mgongo wake. Kullama ahabbat an tatazayyana linnas, kila watu wakitaka kujipamba basi watajipamba na huyu kijana. Hakufikiria hilo. Ghaira anna Yasiran lam takun lahu fi Makkah asabiyatun tahmihi wala usratun tamna'u, isipokuwa yeye hakujua ama hakuwa pale Makka ana na pote ama watu ambao watamhami kwa kwamba ni jamaa yao. Hana mtu pale wala hana familia, ni yeye peke yake, yeye kama yeye, kwamba amekuja na nduguze labda watamsaidia. Hapana, ni yeye, hana familia, hana kabila lake, hana lolote, hana yote. Fakana la budda ligharibin mithlihi min an yuhalifa sayyidan min sadati alqawm, nikabidi kwa kuwa ni mgeni atafute mtu ambaye atamfanyia muhalafa, itakuwa na tahaluf, yani bimaana kuandikiana mikataba kwamba yeye atakuwa chini ya lile kabila, kwamba hakuna mtu ataweza kudhuru. Bimaana ilikuwa zamani mtu akiingia kwenye mji utafuta ule sayyidul qawm akamuomba awe chini yake, kwa huwa yule ni kama kabila lile, bimaana ukimdhuru huyu ni kama umedhuru hii kabila mzima. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wakifanya, lakini ukiwa huna hiyo utadhuriwa na yoyote na hakuna yoyote wa kukutetea. Kwa ukaona bora atafute mkubwa katika wakubwa wa Maka, niwe chini yake, niingie chini yake, liyatamakkana min alhayati aminan, ili amakinike kwenye kuishi kwa uaminifu, mutmainnan, akiwa na utulivu, fi dhalika almujtama'i alladhi la makana fihi lidhu'afa, kwenye mujtamaa huu ambao alikuwa dhaifu, hana haki, dhaifu hana sehemu, yani hana la kufanya, bimaana dhaifu aweza kudhulumiwa, dhaifu aweza kuuliwa na hakuna chochote. Kwa hiyo ili ufaulu ni uwe chini ya kabila ambalo liko strong, bimaana ukidhuriwa lile litakusaidia. Kwa akaangalia angalia, fama kana minhu illa an halafa Aba Hudhaifa ibn al-Mughira, akachukua tahaluf kwa Abu Hudhaifa. Abu Hudhaifa ibn al-Mughira al-Makhzumi. Kuna Makhzumi ilikuwa ni kabila lenye nguvu na kabila lenye kuheshimiwa mji wa Makka. Raa Abu Hudhaifa fi Yasir min karimi shamail, Abu Hudhaifa akamwona Yasir ana tabia mzuri, wa nabili al-khasail, na sifa njema, ma hababahu ilayhi, zikampendeza, akampenda sana Yasir. Kaona fazawajahu min amatin lahu, akamwozesha katika watumwa ama jakazi wake, akamwozesha Yasir tud'a Sumayyatu bintu Khibat, akamwozesha ama katika yani watumwa wake aitwa Sumayya bintu Khibat. Fakana awwala thamarati hadha azwaj ghulamun, matunda ya mwanzo ya hii ndoa akapatikana mtoto. Fariha bihi alabawani a'zama alfarah, wazazi wawili Yasir na Sumayya wakafurahi mno kupata mtoto yule. Wada'awahu Ammara, wakamwita Ammar. Waqad tada'afat farhatuhum bihi hina hararahu Abu Hudhaifa wa a'taqa raqabatahu, na furaha yao ikazidi ilipokuwa Abu Hudhaifa amemfanya yule kijana nani ni huru, kwa sababu ni mtoto wa mtumwa wake. Kwa hiyo bimaana akiwa ni mtoto wa mtumwa wake naye pia atakuwa nani? Mtumwa, lakini akamwacha huru. Wa a'taqa raqabata, na pia akamwacha na Sumayya huru, raqaba wake ambaye ni Sumayya pia akamwacha huru. Kwa hiyo akawacha huru wote. Aishat al-usratu fi kanafi Bani Makhzum, familia ile ikaishi kwenye himaya na utunzi wa kabila hili la Makhzum, aishatan hani'atan radhiya, maisha ya utulivu ya maridhia, hakuna tabu yote, watu wakaishi vizuri. Waja'alat al-ayyamu tamdi was-sununu tamur, waja'alat al-ayyamu tamdi was-sununu tamur, siku zikawa zaenda na miaka yapita. Fa idha biyasir wa Sumayyah yaghduwani shaykhaini muammaraini, miaka ikapita, kawaida mtu kutoka ujana akaingia kwenye utu uzima. Yasir na Sumayya radhiyallahu ta'ala anhuma wakaanza kuzeeka, wakaanza kuwa watu wazima. Wa idha bi Ammar yusbihu shaban mil as-sam'i wal basar, na kijana Ammar naye akawa nani? Kijana barobaro alikuwa sasa masikio bimaana yafahamu, yaona vizuri, ni kijana kama kijana. Na siku zote ndivyo ilivyo dunia hii. Ukiona mtoto mdogo uliokuwa ukimwona juzi ashakuwa barobaro, jua nawe umefanyaje, umezeeka. Kwa hiyo kubali tu, yani usione watoto wamekuwa ukasema watoto siku hizi wakuwa haraka. Hii ni udhuru kwamba mimi sijazeeka, ni hawa ndio wakuwa haraka. Wewe pia umezeeka. Kwa ukiona wale wakuwa wadogo wamekuwa mabarobaro, manake umewaelekea kwenye uzee. Kwa hiyo pia iwe ibra na mazingatio. Unaweza kuona mtoto juzi ukimuona hivi akicheza, leo huyo ashakuwa barobaro, washangaa, huyu ni mtoto wa juzi tu. Ndio miaka na ndio dunia ilivyo. Yafaa mtu apate ibra na mazingatio. Ukiona watoto wakuwa, basi nawe jiambie na mimi naelekea kaburini, basi iwe ni ibra, urudi kwa Mola wako, isiwe tu uone ni jambo la kawaida. Hapana, kila mzazi watamani mtoto wake akuwe mkubwa, lakini ujue akikua naye ndo wazeeka. Ndio hali ya dunia. Kwa muhimu, Ammar akawa barobaro na wazazi wake, babake jana alikuwa ni kijana akawa mtu mzima. Hivi ndio hali ilivyo. Thumma ashraqat al-ardu binuri rabbiha, kisha ardhi ikajaa nuru ya Mola wake kwa kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wambataqa min bitahi Makkah diyaun, ukapasuka kwenye batha ya Makka. Ni bitah, jamu ya batha, sehemu tulisema ya chini ndio batha. Kukapasuka ama kukapasuka nuru kutoka yani Makka, ambayo nuru ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nuru ambayo ghamara al-kauna bil khairi wal bir, ilijaza dunia khairi na wema. Wamalaahu bil adli wal ihsan, na ikaijaza dunia uadilifu na ihsan. Nuru ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni nuru maanawi, ni nuru ya kimaana, sio kwamba kulitoka mwangaza, yani kuzaliwa kwa Mtume, nuru ya imani.
Falaqad qama an-nabiyyu al-ummiyu yasda'u bi risalati rabbih. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika, akaanza kupasua risala aliyotumwa na Mola wake. Wayundhiru qaumahu wayubashiruhum, huku yuwaonya watu wake na moto wa Jahannam, yuwakataza shirki na yuwabashiria tauhid na kuwabashiria watu wa tauhidi janna. Wayad'uuhum ila ma fihi 'izzu dunya wa sa'adatu al-akhirah, na kalingania jamaa zake jambo ambalo wakilifuata watapata izza kwenye hii dunia na saada akhira, nao ni tauhid. Sababu tauhid ndio mnaompatia mtu izza, na hakuna izza isipokuwa inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi al-izzatu jami'a, izza yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ammar sami'a akhbar ad-da'wati al-jadida min afwahi an-nas, akasikia kijana da'wa mpya kwa watu, watu wazungumza, Muhammad asema hivi, atukataza kuabudu miungu yetu, yadai kadha. Fafataha laha sam'a, kafungua masikio kusikiza vizuri hii dawa ipi. Kafungua masikio yake, wa qalbahu wa aqla, na akili yake na moyo wake, kasikiza kwa sikio la kutaka kuelewa, hakusikiza kwa sikio la kutaka kupinga. Ndio siku zote ukisikiza kitu na ushaeka misimamo yako kwamba haiwezekani anachosema, basi hata uambiwe vipi huwezi ukaelewa. Lakini ukisikiza kwa sikio la kutaka kuelewa, basi biidhnillah Allah anakutia taufiki kwenye ule moyo ukaelewa. Kwa naye akafungua masikio yake na moyo wake na akili yake. Lakinahu hina wajada anna ma yasiluhu anha qalilun dha'il, lakini akaona yale anomfikia machache kidogo, yani hawamletei anomshibisha. Mutadaribu la yarwi lahu ghulla, mambo gongana gongana ambayo hayatoshelezi kiu yake. Ghulla yani atash, hayatoshelezi kiu yake, yani bimaana hashibi yale maneno. Akaona, qala fi nafsi, akajiambia waihak, hurumie ya Ammar, ma alladhi yaj'aluka tadma wal mawridu minka qarib, mbona uwe na kiu wakati sehemu ya kuchota maji iko karibu? Yani mbona usikie kwa watu haya maneno wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yupo? Nenda kwa mwenyewe, haya ila sahibi risala, haya elekea kwa mwenyewe, kamsikize mwenyewe, usisubiri watu wakuletee. Haya ila Muhammad ibn Abdullah, twende kwa Muhammad ibn Abdullah. Fa'indahu wa 'inda ashabihi an-naba'u al-yaqin, wake na kwa masahaba wake ndio utapata habari ya kweli, habari ya yaqini, sio ya kusikia sikia tu. Nenda kwa mwenyewe. Ammar akajikusanya. Mada Ammar ibn Yasir min sa'atihi ila dari al-Arqam ibn Abi al-Arqam. Ammar ibn Yasir akaenda kwenye nyumba al-Arqam ibn Abi al-Arqam. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua nyumba hii kwa sababu nyingi, miongoni mwa sababu yani huyu alikuwa ni katika nini, si kabila lake Makhzum, kabila la Makhzumia, na ilikuwa kuna mvutano wa kutaka nini, kutaka ukubwa baina ya Bani Hashim na nani, Makhzum. Kwa hiyo Mtume alichagua nyumba ile kwa sababu hawezi kufikiria kwamba Hashimi aende kwa Makhzumi kufanya dawa yake, vipi na sisi tuna mvutano, hawezi kufikiria. Pili, kwa sababu Al-Arqam ilikuwa ni kijana mdogo miaka 18. Kwa Makureishi alikuwa hawezi kudhania vipi mtume aache nyumba ya watu wazima kina Abu Bakar aende akafanya dawa jambo lake kubwa kwa nyumba ya kijitoto kidogo. Tatu, katika sababu ni kwamba ilikuwa nyumba yake iko baina Safa na Marwa, ilikuwa Safa ama karibu na Marwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale ni mujtama'un nas, watu wakusanyika, watu wingi, kwa ni ngumu kumlahidh mtu amekuja kufanya nini. Wajua siku zote sehemu ikiwa kando huwa ni rahisi kuonekana waingia ukitoka, lakini ikiwa sehemu ni mchanganyiko wa watu, watu waenda wakirudi, yani haueleweki, waenda utaonekana wapita, watu watajua kila mtu ana shughuli zake. Yani kama vile Nairobi ilivyo, ona kila mtu yuko mbio tu, wengine wizi na wote wana suti. Yani huelewi mwizi nani wala mwenye kazi nani. Wote wana kila mtu yuko busy tu.
Uelewe watu wafanyaje. Sasa lakini ikiwa ni miji ambayo watu wajuana, ukipita mara kwanza ukirudi mara pili, watu watajiuliza huyu mbona aenda akirudi, sababu watu wakulahidha haraka. Lakini pale Safa na Marwa walikuwa watu wingi, biashara zafanyika pale, watu waingia wakitoka. Kwa watu walikuwa wakija nyumba ya Arqam, watu wakiingia wakitoka, hakuna mwenye habari, watu ni ngumu kujua. Hizi ni katika sababu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye hii nyumba ya Arqam ibn Abi al-Arqam kwa miaka mitatu, akafanya dawa sirria pale. Ammar ibn Yasir akaenda kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba yuwafundisha. Wa hunak saida biliqa'i an-nabii salawatullahi wa salamuhu alayhi, akafuraha, akapata furaha ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sami'a min qawlihi ma hazza fuadahu hazza, kasikia maneno ya Mtume, tauhid, Qur'an, maneno ikatingisha moyo wake kisawasawa, kutingisha moyo sababu alikuwa ni mtu yafahamu lugha, yafahamu Kiarabu, yale maneno yakisomwa yakatingisha moyo wake, yakaathiri moyo wake. Wawaa min hadihi ma atra qalbahu hikmatan wa nura, na pia akafahamu katika uongofu wake ambao uliujaza moyo wake hikma na nuru. Fabasata yadahu lahu wa qala, akamnyoshea mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu. Akaingia kwenye Uislamu. Hapo hapo tawajjaha Ammar ibn Yasir ila ummihi Sumayya, kaenda kwa mama yake Sumayya, fadaaha ila alislam, akamlingania Mtume, alingania moja mbili tatu, tumwabudu Allah peke yake, tusiabudu miungu, masanamu, hawadhuru, hawanufaishi. Fama asra an istajabat lida'watihi, haraka hata hakuchelewa wala hakusita kusikia tu ile dawa ya wazi ya kumwabudu Allah peke yake, basi moja kwa moja akaitikia dawa ile, hatta lakaannaha ma'ahu ala maw'id, kama ambaye alikuwa wameagana kwamba nenda alafu uje na mimi unislimishe. Yani pale pale aliposema tu akaslimu haraka sana. Alhamdulillah, mamake akaslimu. Thumma ittajaha ila abihi Yasir fada'ahu ila ma da'a ilayhi umma, akamlingania kwenye kile alichomlingania mama yake. Falam yakun abuhu aqalla istijabatan min ummi, wala babake pia hakuwa na uchache kwenye kujibu kuliko mamake, bimaana naye pia alijibu haraka haraka, hakuchelewa. Pia naye mzee akakubali, naam, ashhadu an la ilaha illa Allah na Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo kijana akaslimu, akaja akamslimisha baba yake na mamake. Fandamma ila mawkibin nur, wakajiunga kwenye kipote hichi cha nur. Biislami hadhihi al-usrati al-mubaraka thalathatu kawakiba, kwa kuslimu hii familia iliyobarikiwa, nikaungwa kwenye kipote hichi cha nur kwa kuslimu familia hii iliyobarikiwa watu watatu ambao walikuwa ni nyota kaukab, ma yazalu dhiyauha yaghmur qulub almu'minina ila yaumina hadha, yani bado nuru yake na mwangaza wake umejaa kwenye nyoyo za waumini mpaka leo. Yani nyoyo za waumini ikitajwa familia ya Yasir kila mtu ifahamu, na imejaa nuru nyoyo zetu kwa kusikia majina yao. Watayadhallu kadhalika biidhnillah hatta yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, na itaendelea kubaki hivyo kila waumini watakapokuja watawataja kwa kheri hawa, na nyoyo zao zitajaa nuru kwa kusikia majina ya hawa na tarehe ya hawa mpaka Allah atakapoirithi ardhi na waliomo juu yake. Tara khabaru islami nafari thalatha, haikuwa sahali na shaka ni jambo lilikuwa wakati huo ni zito. So imagine hawa walikuwa ni watumwa, mama alikuwa mtumwa, wakaachwa huru, huyu amepewa himaya na hifadhi, akaozeshwa na familia na kabila lilokuwa limewapa hifadhi halina habari hilo. Basi ghafla habari zikaenea. Fatara khabaru islami nafari thalatha ila Bani Makhzum, habari zikasambaa Bani Makhzum wakapata habari kwamba hawa watu watatu, mama na baba na mwana wao, wameslimu, wamemfuata Muhammad. Fastashatu ghadaba, wakawaka hasira, watamayazu ghaidha, na wakatofautika kwa hasira za hali ya juu, na wakawa wakali mpaka hawashikiki. Waaqsamu, wakaapa, la yaruddannahum Au la yaruddunahum an islamihim, tawarudisha waache Uislamu wao, au la yuridunnahum mawarid alhalaka, ama watapeleka kwenye maangamivu. Ima waache Uislamu ama tuwaue, tuwaangamize kabisa, tutawatesa mpaka wajue. Wakasema hatukubali, haturudi, wakakataa. Basi hamutaki. Faja'alu ya'khuduna al-abawayn wa fatahuma ila bathai Makkah, wakachukua wazazi wale wawili na mtoto wao wapeleka kwenye majangwa ama sehemu za Makka za chini. Wayulbisunahum duru'a al-hadid, wawavisha nguo zile za chuma, zile za kivita, nguo za chuma. Yani watolewa nguo kisha wapewa nguo ile ya kichuma, kwa sababu jua mkali, ile kuivaa tu ya kuchoma. Yani ukivaa tu nguo ya kawaida jua likiwa kali wasikia ya kuchoma. Sasa iweje nguo ya chuma, jua lile la Makka, jua la Makka si jua lingine, jua la Makka lafahamika kali mno. Kawavisha nguo za chuma. Wayasharunahum biashi'ati shams, kisha wachoma na miale ya jua, maana waweka juani mchana. Wayamnauna anhum almaa, wakatazwa kunywa maji. Hebu simama juani ukiwa umefunga kidogo tu kama saa mawili, usikia kufa. Sasa mtu aekwa hivyo, yachomeka na nguo ya chuma, maji hapewi. Wayataaqabuna alaihim bidharb, watu wapeana zamu za kuwachapa, huu aje apige mpaka achoke. Sio anayechoka ni anayepigwa, anayepiga. Sasa ikiwa anayepiga amechoka, huyu anayepigwa yuko hali gani? Piga mpaka mtu akichoka, yuaja mwingine, piga mpaka achoke, hali ni hiyo. Piga mama, piga baba, piga mtoto, kawatesa. Hatta idha jaffat minhum alhulul, mpaka koo zikikauka, maji hakuna, hawapewi maji, koo zimekauka, hata kuzungumza watu hawawezi. Wayabisatil uruq, na mishipa hii kakauka, mishipa isipopata maji kakauka, kauka damu. Watashaqqaqatil julud, mpaka ngozi zaanza kukatika katika, ngozi zimekatika kwa ukali wa jua, kwa kuchapwa. Wasalati dima, na damu za churuzika. Familia nzima, mtu na mkewe na mwanawe, wakiona wako hali ile, sasa adhabu imewakolea. Tarakuhum fi dhalika al-yawm, huwaacha wakisha kuchoka, siku imeisha, basi ile siku haya warudishwa ndani. Liyuidu ma'hum al-karrata fi ghadati al-yawm at-tali, kazi iendelee siku ya pili, waregelee tena fanya yale waliokuwa wakiyafanya asubuhi siku ya pili, watu waanza tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad marra bihim ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi dhata yawm wa hum yu'adhibunahum dhalika al'adhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akaona waadhibiwa watu wateseka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui awasaidie vipi. Yeye pia watu wataka kumdhuru, lakini wapata sapoti kwa ammi yake tu Abu Talib. Fahazza fi nafsihi, ikamwathiri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nafsi yake. Kwa sababu gani? Annahu la yamliku lahum quwwatan wala nasra, hana nguvu za kuwasaidia wala hawezi kuwanusuru. Waqafa alaihim waqala, akasimama akawaambia, akiona waadhibiwa, akawaambia sabran ala Yasir, fanyeni subra yani familia ya Yasir, fa inna maw'idakum aljanna, basi maw'idi yenu ni janna. Fahadaat an-nufusu almu'adhaba, nafsi zinazoadhibiwa zikapata utulivu kwa sababu ya imani. Angalia hii adhabu watu wanaopitia, wakaambiwa janna, angalau nafsi zikapata utulivu. Pengine mtu akipatikana matatizo, ukimkumbusha Allah yukataa kabisa. Yani subhanallah, za mtu amepatikana matatizo ya kidunia, akaambia fanya subra, ajiri yake ni kubwa ukilisubiria. Wewe wasema tu uyajui. Basi usiende kwa washirikina, usimshirikishe Allah. Ni mtihani Allah akupa kwambia wewe wasema tu hujafukuzwa. Wasema ukijiona hujakimbia ujue hujafukuzwa. Maana ukiwa hujaenda kwa mganga hujapatikana matatizo, ndio Swahili wanavyosema. Yaani ukiwaambia usifanye shirki, wakwambia ukijiona hujakimbia jua hujafukuzwa. Yaani aona yeye ndio mwenye matatizo tu. Angalia hawa watu waliopata dhiki, Wakapata tabu. Yote ni kwa ajili ya imani yao. Wewe ni wapata tabu kwa ajili ya nini? Dunia yako. Na pia huwezi kusubiri. Watu walipata shida za imani, wakateswa, familia pigwa, watu walikuwa juani. Yani subhanallah, saa nyingine anasema Allah na hikma sisi kutuleta zama hizi. Yani ukisoma hizi tarehe za masahaba wasema alhamdulillah, tumekuwa zama hizi, hujateswa, hujafanya chochote, alhamdulillah. Yani wewe angalia tu hali zetu tulivyo madhaifu kwenye swala tu. Angalia swala ya tarawih tu, nusu saa wasikiaje? Wasikia miguu inchoka. Siwaambii nyinyi, hata mimi pia. Sizungumzii nyinyi, mimi nazungumzia hali yangu pia. Yani tuna udhaifu. Yani nusu saa dakika ya 40 wasikia taaban, choka, ukipewa kichupa cha maji ukimaliza chote. Kiu kabisa. Na upigwa na feni. Amani kabisa, wasikia Qur'ani vizuri kwa spika ya kuingia masikioni vizuri, lakini bado wahisi tabu saa zote. Ukipata chance ya kuangalia sawa, iangalia. Utamaliza saa ngapi? Subhanallah. Ataangalia hawa watu, yani ukiambiwa hawa radhiallahu anhum, wewe kubali radhiallahu anhum. Wewe tumuombe tu Allah atufufue pamoja na wao kwa kuwa tuwapenda, lakini si amali zetu hakuna kitu. Hatuna kitu kabisa. Hata washukuru Allah kuumba zama hizi, wallahi neema. Wengine misikiti mingine na AC hasa baridi, raha kabisa, labda na qari wasoma vizuri, lakini pia atachoka. Akitoka hapo si kesho upunguze kidogo, leo kwa ndefu mno. Nasallallahu salamu al afia. Tutaka janna, tutaka tuwe pamoja na kina Ammar ibn Yasir, tuwafanyie muzahama milango pamoja, Abubakar aingia nao uwe ubavuni. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hivi mwadhania mtaingia tu janna hivi? Na haja wapata waliowapata kabla yenu, walipatikana dhiki na tabu, madhara, wakatingishwa paka akasema mtume na waumini pamoja na nusra ya Allah, lini tanusuriwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam paka ambia innakum qaumun tastajilun laqad kana fi man kana qablakum. Mtume awaelezea habari za waliokuwa nyuma, awaelezea watu wapasuliwa kwa misumeno kwamba hii yenu pia ni kidogo, fanyeni subra. Sasa ikiwa hawa waliambiwa hivi masahaba, sisi lakini subra ndo hakuna. Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona waadhibiwa akaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna fahadaat an-nufus almu'adhaba. Angalia nafsi zikapata utulivu, nafsi zinazoadhibiwa kusikia mau'iduna aljanna, alhamdulillah, basi endeleeni tu, sitasubiri. Waqarrat aluyun ash-shakhisa, macho yalikuwa yamekodoka kwa uzito wa adhabu yakatulia, akapata utulivu, alhamdulillah. Wa'alat alwujuh almaqduda, na nyuso zilizokuwa zimechoka zimeinama kwa uchofu zikapata nguvu ya kuinuka, kupata nini, ibtisamatu radhiya, zikapata tabasamu angalau kwa taabani. Ukiangalia ujuzi imekuwa makduda, bimaana mut'aba, paka waliposikia maneno inna mau'idakum aljanna, angalau na wakaanza kusmaili. Kwa muda mrefu hawajawahi kuonekana tabasamu kwenye nyuso zao. Lam yatul al-amru bi shaykhain al-kabirain, jambo la adhabu kwa halikuwa refu mno, kwa sababu ni utu uzima, tena mtu mzima yeye mwenyewe ni dhaifu, kisha umtie kwenye adhabu ngumu kama hii. Amma Sumayya famarra biha Abu Jahl. Abu Jahl la'natullahi alayhi akapita kwa Sumayya wa hiya tu'adhab, akiwa yuadhibiwa. Fashatamaha aqza ash-shatm, akamtusi tusi chafu kabisa, akamtusi matusi machafu. Wa asma'aha qawaris al-kalam, na akafanya akamsikizisha maneno machafu, maneno yani matusi ya nguoni, wanasema Waswahili matusi ya nguoni ni qawarisul kalam, maneno ambayo hayasemwi, maneno ambayo mwenye heshima hayawezi kuyasema licha mbele ya watu, hata akiwa peke yake. Nafsi pia ina haya kusema maneno kama haya, lakini akayasema. Falam ta'bah lahu, lakini Sumayya Radhiallahu anha hakujali, hakumsikiza, kamwacha. Wewe tusi laumiza wakati mtu yuko kwenye adhabu, mtu yaumia mwili wake, akamwacha tukana tu. Alipoona amtusi hata kimya, amwangalia tu, fajarrada rumha, akatoa mkuki wake, wata'anaha bihi fi asfali batniha, chini ya tumbo hapo kamdunga na mkuki. Fakharajat harbatu rumhi min dhahriha, ile chuma cha ule mkuki kikatoka kwa mgongoni, kamdunga na nguvu zote. Radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Fakanat awwala man istushhida fi alislam, akawa kwanza kuuliwa shahidi kwenye Uislamu. Kwa shahidi wa kwanza kwenye Uislamu ni mwanamke, na hii kuonesha makana nani ya mwanamke. Wa kwanza kusilimu katika Uislamu nani? Mwanamke, kuonesha makana ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana sehemu kubwa mno kwenye Uislamu. Ndio shahidi wa kwanza kuuliwa kwa ajili ya Allah kwenye Uislamu ni Sumayya. Mwanamke wa kwanza kusilimu ni Khadija, bali mwanamke wa kwanza aliyonusuru Uislamu ni Khadija. Yeye ndo alimnusuru na alimliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahasbuha bidhalika rif'atan wa majda, na tosheleza tu kusema ni shahidi wa kwanza kwenye Uislamu, yatosheleza hiyo ni majd na rifa, yani atabaki kutajwa kwenye tarehe shahidi wa kwanza. Shahidi wa kwanza ni Sumayya, jina lake halisahauliki. Wa amma Yasir, ama Yasir baada ya mkewe kuuliwa, naye huzuni na adhabu zikachanganyika vitu viwili, famata tahta ta'dhib, naye akafa kwa kule kuadhibiwa, akashindwa kuvumilia adhabu ile, akafariki. Wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Ama Ammar bado ni kijana kidogo, ana nguvu za kuvumilia adhabu. Ni watu wako tofauti, na watu wengine waweza kuvumilia adhabu, wengine hawezi, wakiadhibiwa kidogo wafa, wengine anaweza akafanya subra kwenye adhabu mzito na akapona. Ndio maana ilipotokea ile fitna ya khalqi al-Qur'an, ilipokuwa Mu'tazila wakilazimisha watu waseme Qur'ani ni kiumbe, wakati Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni sifa ya Allah, na sifa ya Allah haiwezi kuwa ni kiumbe, kwa sababu kiumbe kina nafsi. Sema Qur'ani ni kiumbe kwa maana maneno ya Allah na nini na upungufu. Nasema Qur'an ni maneno ya Allah wala hajaumbwa. Hatuzungumzii zile karatasi wala ule wino, tuzungumzia yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kiumbe. Kwa fitna hii ilipokuja wakati wa Imam Ahmad, maulama wakatahiniwa wakati ule, kina Ibn Ma'in wakatahiniwa wakati ule. Sasa Imam Ahmad ni katika watu waliopitia mtihani huu mkubwa, lakini akathibiti kwenye jambo lake, sababu wakuogopa nikikubali kwa sababu ya kuogopa adhabu umma baada yangu waweza wakaona ni sawa hili jambo. Kaamua kusubiri, akashikwa, akayapigwa, lazima akiri kwamba Qur'ani ni kiumbe, lakini akakataa sababu ya fitna Ibn Abi Duad Mu'tazili, na wana kwa hana chochote, hawezi kusimama kwenye sehemu moja na kina Imam Ahmad kwa elimu, lakini Fattan kwa kuwa alikuwa yuko karibu na kiongozi akamlazimisha awapige. Sasa kuna wengine wakafitiniwa na fitna ile, mfano wao Ibn Ma'in. Ibn Ma'in alipoulizwa Qur'an ni kiumbe ama si kiumbe, akasema ni kiumbe, takubali. Ili sio kwamba amekubali kwenye moyo tu, asifanye nini, asiadhibiwe. Imam Ahmad akasema si kiumbe, kaadhibiwa. Baadaye alipoachiliwa Imam Ahmad, Ibn Ma'in alipokuja kumfanyia ziara, Imam Ahmad akakasirika kwa hataki hata kumwangalia sura zake. Wewe mwanachuoni wasema hivi na watu wako nyuma yako, kwa hataki hata kumwangalia. Baadaye jamaa mfuata, ambia mbona ulikubali na wajua si hivyo? Anambia mimi si kama Imam Ahmad. Imam Ahmad aweza kuzuia miboko, mi moja tu ningekufa.
Mimi nilikubali kwa sababu yeye atafanya subra, atapigwa, alafu yuko sawa na nguvu. Mimi siwezi, mwili wangu dhaifu, kinipiga moja nishakufa. Kwa nikakubali kuangalia hali yangu. Kwa hiyo kuna watu wako tofauti. Sasa mzee akafariki, lakini Ammar kwa bado ana nguvu, fanya subra, kapigwa. Fashtadda al-adha ala Ammar ba'da istishhadi abawayhi, akazidi kuadhibiwa baada ya wazazi wake kufa. Walaqad jawaza jalladuhu fi ta'dhibihi kulla hadd, walivuka kila mipaka, wale wanaompiga kwa mijeledi walivuka kila mpaka, kila namna ya mtu anavyopigwa unavyojua, basi walimpiga kama nkufinya, kama nkungoa, kama kila adhabu. Wa fi dhati yawm aqbala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kasifan hazinan khajila, siku moja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hana raha, ana huzuni au na haya hata kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana haya, ana huzuni na dhiki. قد حاول أن ينظر إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه وأن يملأ عينه منه فلم يستطع أن يرفع بصره إليه. Akatizama, akajaribu kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjaza kwenye macho yake amwangalie kwa uzuri, lakini hakuweza hata kunyanyua macho yake kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala lahu ma waraaka ya Ammar, Ammar wewe una nini, mbona uko hivyo? Faqala Ammar, Ammar akaambia sharrun mustatirun ya Rasulullah, kuna shari iliyoenea, shari mbaya imeenea. Faqala wa madha, akaambia gani? Faqala udhibtu ams, jana niliadhibiwa. Hatta nalani min aljahdi wadhurri ma law nazala bijabal lasadda, yani nikadhurika na nikachoka, yani wakaniadhibu adhabu, lau labda adhabu ile wangeipigia jabali wangelivunja vunja ile jabali. Thumma inna a'daa Allah lam yaktafu bima arraduni lahu min harri alhawajir, kisha hawa maadui wa Allah hawakutosheka kuniweka kwenye jua kali kuumia. Fa ahraqu jasadi bin nar, angalia wamenichoma mwili wangu na moto. Wama zalu yurghimunani ala an-nail mink, na bado kawanidhalilisha ili nikutusi, sema mtukane Muhammad. Wa dhikri alihatihim bikhairin, na waniambia taja, sema Lata na Uzza ndio Mungu, kubali kwamba Lata ni Mungu wako, mtusi Muhammad, kubali. Naadhibiwa. Sema adhabu iliponizidia, hatta fa'altu, nikakutukana ya Rasulullah na kataja miungu yao kwa khair. Thumma akhadha yanshiju nashija yaqta'u alqulub, kisha kaanza kulia kilio cha shaki, kilio kile ambacho wahisi mtu ameishiwa pumzi, akalia kwa nguvu, kilio ambacho kikisikia cha kata nyoyo, kilio cha uchungu. Faqala lahu an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi, Mtume akamuuliza, ya Ammar, wa kaifa tajidu qalbaka ya Ammar, moyo wako wasemaje baada ya kusema maneno hayo, moyo wako? Faqala ajidhu mutma'inna ya Rasul, au pata umetulizana kwenye ile ile imani, sina shaka kwamba si sawa nilichokisema, na moyo wangu wajua mkosa na umetulizana kwenye imani, lakini nilisema tu kwa ulimi. Faqala, Mtume akaambia, la alayk, hilo lisikudhuru. Wa in aadu ila mithliha fa'ud ila mithli ma qult, wakikwambia tena, wakikuadhibu, sema Mungu ni Lat, sema sawa, Mungu ni Lat, bora tu moyo wako uwe na utulivu na imani. Kwa mukrah, kilazimishwa kusema kufuru, sema, lakini moyo wako imani imetulizana. Thumma akrama Allah jalla wa azza Ammara, kisha Allah akamkirimu Ammar. Wa ayu karam, na karam iliyoje hii, huwa itateremshwa Qur'an kwa ajili yako. Wa anzala fihi Qur'ana, jambo hili likateremshiwa Qur'an. Na hii ni sharaf tosha kwamba aya yasomwa miaka na miaka, kila zama za soma hii aya iliteremshwa kwa ajili ya mtu huyu mwema bora radhiallahu anhu. Faqala ta'ala, Allah akasema kwenye surati An-Nahl, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allah wa lahum 'adhabun 'adhim.
Allah akateremsha hii aya, yoyote atakayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa ameamini, yani takdiri yake, man kafara billahi min ba'di imanihi wa qalbuhu mutma'innun bil iman, yule aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake umetulizana na iman, huyu illa man ukrih, yani ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amelazimishwa kusema kufuru ile, lakini moyo wake umetulizana na iman, bimaana hawa hawataadhibiwa na hawana chochote. Lakini kufuru ya kikweli kweli na adhabu ni kwa yule ambaye man sharaha bil kufri sadra, yani moyo wake akauweka wazi, akaukunjua kwenye kuikubali ile kufru, akaikubali kufru kwa moyo wake, hawa ndio fa alaihim ghadabun min Allah, watakuwa na adhabu kutoka kwa Allah, walahum adhabun adhim, tena watakuwa na adhabu kubwa. Kwa kufuru ikaonesha kwamba ikrah, mtu akilazimishwa kusema kufuru akasema, huyo hajakufuru, ikrah. Lakini ikrah iwe ikrah. Ndio maana ya Imam Ahmad alikasirika alipo Ibn Maina akaambia mimi ni mukra, akasema mukra mukra mukra. Imam Ahmad akarejelea neno mukra mukra mukra, yani wewe wajua ikrah wewe. Wasema sawa na Ammar. Ammar aliadhibiwa ndio akasema, au umeadhibiwa na nani? Imam Ahmad aona ikrah ni paka uone sasa adhabu ishaanza, ndio ikikushinda useme ah, nashindwa, ukubali. Lakini wewe hujafanya kitu ntishiwa. Lakini maulama akasema ikrah ni ikiwa aliyekutishia ana uwezo wa kufanya nini, wa kukufanyia kile kitisho chake, yani na awe ni aqwa minka, awe ana nguvu kuliko wewe, na ni qadirun ala infadhi tahdid, yaweza kutimiza kile kitisho chake. Yani mtu asikutishie na wajua wazi hawezi kunifanya chochote. Mtu akuja sasa hii Ramadhani tuona msikitini, fungueni ama mtawapiga makofi nyote. Aingie mtu hapo msahihi atuambie fungueni ama nyote mtakula makofi, mtafungua? Unaona wengine wanasema atafungua. Kwa hiyo basi ukaona ni ya kufunga. Sasa watu sote hapo wapige makofi, sote tukuangalie. Maana sio ile itikadi ya Yesu kwamba ukipiga huku geuza, si itikadi ya Yesu Isa, ni itikadi ya watu wanaosema Yesu yetu ukipiga huku ugeuze na huku, au ukipiga huku na sisi tukupiga huku na huku. Hakuna Waislamu hao. Kwa muhimu tahdid ni mtu awe ni qadirun ala infadhi tahdid, iwe yaweza yani kutimiza kile anachokutishia. Na tahdid baadhi ya maulama wasema haiko, iko kwenye dhambi zote isipokuwa azina. Baadhi ya ulama wasema hakuna tahdid kwenye nini, hakuna ikrah. Madhhab Malikia, madhhab ya Malikia hakuna ikrah kwenye nini, kwenye zina, bal kwenye kusahau pia. Jumhur isipokuwa Shafiia, Malikia, Hanabila na Ahnaf wana hakuna kusahau kwenye jimaa. Yani mchana wa Ramadhani eti ninasahau, utatoa kafara. Shafiia peke yake ndio wanasema utaweza kusahau, lakini jumhur wasema hakuna cha kusahau. Ndio mmoja katika salafu aliulizwa akasema, hal yunsa hadha, hili pia lasahaulika? Wewe hujasahau, Mungu kalipe kafara. Almuhim pia kwenye nini, yani kwa sababu gani maulama wasema huwezi ukafanya tendo hilo isipokuwa umeharik shahawa zako. Ukiwa huna shahawati huwezi fanya tendo hilo. Kwa hiyo paka ulipofanya hivyo umeharik shahawa zako, kwa hiyo hiyo ni kusudi, si mukra. Ulikuwa pia walitaka. Kwa kaambiwa ima mwanamke aweza kukulazimishwa kufanya nini? Zina, lakini si kwa mwanamume. Almuhim ukitishiwa ikawa kile kitisho, na sharti nyingine pia maulama itaja kile kitisho ni zaidi ya kile unachokifanya. Yani bimaana mtu akwambie, yani mathalan usipofungua nitakuweka mchana mzima na njaa. Sasa sema uko na kitu na njaa. Hii si tahdid. Tahdid ni iwe zaidi ya kile unachokifanya. Maana iwe amekutishia kufa ama kukukata sikio, kutoboa jicho, almuhimu ambayo itakuletea madhara ambayo yafahamika ni madhara. Kwa Ammar akakubali, lakini ikateremka hii aya kumtakasa kwamba yuko sawa na hana dhambi lolote.
Akaishi na adhab, akaadhibiwa, akaendelea kuadhibiwa radhiallahu ta'ala anhu mpaka ikaja hijra. Fikiria miaka mingapi mtu yuadhibiwa. Walamma adhina ar-rasul salawatullahi wasalamu alayhi li ashabihi bilhijra ila al-Madina, Mtume alipotoa idhni ya watu kutoka wakimbie waende zao Madina, kana Ammar ibn Yasir fi tali'ati man hajar ilayha firaran bidinihi, akawa ni wa kwanza katika wale wa mbele mbele kabisa kukimbia na dini zao, kuiokoa dini yao. Kakimbia radhiallahu ta'ala anhu, kafika Madina. Fama in balagha Quba haythu yanzilu almuhajirun, alipofika Quba pale wanaposhukia muhajirun, hatta da'ahum ila bina'i masjidin yuqimuna fihi as-salah, akaamrisha wajenge msikiti ambao watu watafanya nini? Watasali. Na huu msikiti sio msikiti ule wa Quba wenyewe unaojulikana, lakini wakajenga msikiti watu kuswali. Fastajabu li talabi, wakajibu talabi yake matakwa yake, watu wakajenga msikiti. Fakana almasjidu alladhi aqamahu Ammar ibn Yasir awwala masjidin buniya fi alislam, ndio msikiti wa kwanza kujengwa kwenye nini? Kwenye Uislamu. Bimaana watu walikuwa kiswali, lakini wapi? Majumbani. Watu walikuwa kiswali, lakini hapo hakuswaliwi jamaa, watu wakiswali majumbani. Miaka ile waliokuwa Maka watu wakiswali Darul Arqam ibn Abil Arqam, ama wakiswali majumbani. Fakana almasjidu, hii ndio kawa awwal masjid buniya fi alislam, wa hasbuhu bidhalika sabiqatan wa fadla, na mtosha kuwa yuko mbele mbele kwa hilo na ana fadla kwa hilo, hilo lamtosha kabisa. Yeye ndio kwanza kujenga msikiti kwenye Uislamu ni Ammar ibn Yasir. Walamma hajara ar-rasul al-a'zam ila al-Madina qarrat bihi ainu Ammar, na mtume alipokuja Madina basi Ammar macho yake akafurahi kwa kumuona mtume, wa fariha bihi farha al-habibi bihabibi, na akafurahi furaha ya kipenzi kumuona kipenzi chake. Walazamahu mulazamata al-khaddain likhadini, na akamlazimu kama vile mashavu yanavyolazimu sehemu ya mashavu, yani au imma khaddaini likhadini au alkhadin likhadini. Alkhadin pengine yakusudiwa sahib, yani rafiki ambaye hamwachi mwenzake aitwa khadin. Kwa akanlazimu kama vile mtu anayelazimu watu ambaye hawaachi, yani habib, hatta kada la yufariquhu fi laylin au nahar, mpaka akakaribia hata usiku pia hata kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiyyu al-karim yubadiluhu hubban bihub, na mtume akawa yuampa mahaba kwa mahaba, yani yuampenda na mtume pia yuampenda. Fakana idha aqbala alayhi qala jaa at-tayyib al-mutayyib, mtume akimwona asema amekuja at-tayyib al-mutayyib, maneno mazuri kimwambia mtu mtuliza moyo wake afurahi, amekuja at-tayyib mzuri aliyoboreshwa, at-tayyib al-mutayyib. Wa fi yawm Badr, ilipofika vita vya Badr, قاتل عمار تحت راية الرسول صلى الله عليه وسلم قتال الشجعان، alishiriki vita vya Badr akapigana chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya shujaa. وكان المسلم الوحيد الذي خاض هذه المعركة وأبواه مؤمنان شهيدان، na ndio Muislamu wa pekee aliyokuwa kwenye vita hivi yuwapigana na wazazi wake wote wawili ni mashahidi na ni waumini. Wote waliokuwa pale, imma wazazi wao wengine Waislamu, wengine wote si Waislamu, wengine mmoja ni Muislamu, wengine, lakini yeye wote ni waumini na wote wamekufa shahidi. Kwa akapata fadhila hii. Walamma lahiqa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bijiwari rabbi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, wartadda aktharu al-arab an al-islam, na Waarabu wengi wakaritadi wakaacha Uislamu, wengine wakakataa kutoa zaka, wengine wakamfuata Musailima, wengine wakamfuata yani Aswad al-Ansi, kila mtu yani akamfuata jamaa yake, wengine ukabila ukawashinda, wakaanza kutetea makabila yao. Almuhim, kana lahu fi yawm al-Yamama mawqifun mashhurun mabrur, alikuwa na mawqif kwenye siku ya vita vya Yamama walipoenda kupigana na Musailima al-Kadhab. Vita hivi vimepitia Tarehe ya masahaba wengi tumetaja, wote tumewataja walivyopitia vita hivi. Dhalika annahu hina istaharra alqatl fi sahabati ar-rasul salawatullahi alayhi, baada ya kuwa vita vimekuwa vikubwa na watu wameuliwa kwa wingi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameuliwa sana, sababu waliuliwa wingi kwenye vita, vilikuwa vita vikali, pambana na Musailima walikufa watu wengi sana. Waja'alat almanun tatakhatafu hafadhat alquran, na vifo vikawachofoa na kuwaua watu wafa, mahufadh, maulama wakauliwa kwenye vita hivi. Wazulzilat al-ardu tahta aqdami almuslimin, ardhi ikatingishwa kwenye nini, chini ya Waislamu, yani bimaana zulzilu, watu wakapata tabu, wakauliwa, majeraha. Mpaka mkumbuka tulitaja huko nyuma, watu wakafarikiana, muhajirun na ansar, watu wa mjini na watu wa vijijini, watu walaumiana, nyinyi songeni, nyinyi ndio mwarudi nyuma. Inda dhalik waqafa Ammar ibn Yasir ala sakhratin mushrifa. Ammar ibn Yasir alisimama juu ya jiwe iliyoko juu, waqad quti'at udhunu, zungumza huku sikio lake limekatwa. Wabaqiyat aliqatan bi ra'si, imebaki kidogo tu, yani huku mwisho wa sikio la kushikia tu, yani sikio la rewa rewa, yani yazungumza sikio la lewa lewa. Radiyallahu ta'ala. Yani hawa watu walikuwa na imani zingine za ajabu sana. Unaweza kutembea na kisikio kinkatika, utapelekwa hospitali zote na ambulance, fujo katika sikio. Hawa watu subhanallah, sio kwamba walikuwa na nguvu tofauti za mwili, hapana, ni imani. Imani. Akasimama waqali ya ma'shara almuslimin, akamwambia ni Waislamu, amina aljannati tafirrun, nyinyi mwaikimbia janna, yani nyinyi mwakimbia mwenda, yani songea huku kama nkufa ni janna, sasa nyinyi mwakimbia janna. Ilayya ilayya ya ma'shara almuslimin, njooni nifuateni mimi. Thumma mada amamahum, akaweko mbele. Wa udhunuhu tatadhabdhab ala safhati khaddihi, na sikio la lewalewa kwenye nini, yani safha ya shavu lake, ubavu wa shavu lake, sikio la lewalewa, na yeye waenda tahabari hana, damu za shuka. Fahamalu bihamlatihi, wakapigana kwa kupigana Ammar, yani bimaana pigo lake na likawa pigo lao, maana watu wakashirikiana naye. Hatta kutila Musailima al-Kadhab, mpaka Musailima akauliwa. Watafiqa an-nasu yauduna ila dini llahi afwajan ba'da an kharaju minhu afwaja. Watu baada ya kuuliwa Musailima wakajua huu si nabii, huu nabii wa uongo. Watu wakaanza kurudi makundi makundi, yakarudi kwenye Uislamu. Kwa kuna wengi waliorudi baada ya kuritadi na wajulikana kwenye tarehe, maulama huwataja huyo takhallala fihi ridda thumma aslamu hasuna islamuhu, wataja wote. Walamma alat alkhilafa ila al-Faruq, akapona lakini hakufa sikio, lakini likakatwa mpaka wakati wa khilafa ya Faruq. Wallahu al-Kufa, Umar ibn Khattab akamfanya ni kiongozi kule Kufa. Waja'ala ma'ahu Abdullah ibn Mas'ud wa kataba ila ahliha yaqul, akampeleka Ammar na Abdullah ibn Mas'ud, kisha akamwandikia barua, akamwandikia amma ba'd fa inni qad ba'athtu ilaykum Ammaran amira, mimi nimewatumia Ammar kuwa ndio kiongozi wenu, wa Abdullah ibn Mas'ud mualliman wa wazira, na Abdullah ibn Mas'ud atakuwa ni mwalimu, kiongozi na nani na mwalimu. Na siku zote hivi vitu viwili vikipatikana ndio dawa huenea kwa haraka. Ikipatikana kiongozi na nani na mwalimu mzuri. Sababu mwalimu bila nguvu ya kiongozi sengine dawa yake haina kazi, na kiongozi bila mwanachuoni wa haki uongozi wake hautakuwa na manufaa. Ndio maana katika sababu ukisoma tarehe ya daula ya mamlaka al-Arabia Saudia utapata sababu ya ile nchi kubaki na amni kwa miaka mingi na utulivu kwa miaka mingi na kupata baraka na arzak kila upande kwa miaka mingi. Miongoni mwa sababu ni hizi mbili: kulikapatikana Muhammad ibn Saud Akawa ni kiongozi aliyoshikilia kwa haki, na ukapatikana Muhammad bin Abdul Wahhab akawa ni mwanachuoni aliyolingania kwa haki. Kwa huyu akafanya dawa, huyu akamnusuru. Ukisoma tarehe, Muhammad bin Abdul Wahhab alifukuzwa kwa watu mwanzo hataki, mpaka alipokuja Muhammad bin Saud akanusuru dawa yake tena kupitia mkewe. Sikia, akasikia tauhid, huyu azungumza tauhid, huyu asema qala Allah, hebu msikize, hebu muite umsikize. Watu walikuwa hata waogopa kuketi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab karibu wakati huo. Huyu utaletea fitna, tauliwa. Basi akawa Dar'ia, kaenda Uyaina akajificha mpaka mwisho Muhammad bin Saud aliposema huyu kosa lake nini? Yunusuru tauhid, basi na mimi nitamnusuru. Na Allah kati ya kabuli, sababu alikuwa wataka kunusuru na tauhid. Ndio hakuna nchi iliyokuwa na istiqrar na amn na itmiinan kama daula ya Saudia. Ndio maana ikawa na maadui wengi, kwa sababu imma ya tauhidi yao ama ya ile neema Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa. Na hii ni mistaqi ya kauli Allah, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani shart ya'budun, tukisema shart ama ni baada istiqrar, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Hakuna nchi ambayo sasa hakuna ushirikina isipokuwa nchi hii. Yani shirka hatuwezi kusema hakuna bila kulia, lakini ya wazi hakuna. Hakuna shirki ya wazi. Na hii nini? Tauhid, na kiongozi alikuwa mukhlis akainusuru tauhid ndio mpaka leo, walillahi alhamdu wal minna. Ndio maana maadui wakawa wingi wengi, walisema kila siku wakipata dogo na kubwa wataka kulisambaza ili kuchafua suma ile nchi, lakini katika tende wao wako mstari wa mbele, tende hawazirudishi, lakini nchi wataitukana. Sasa si muwe na ghera basi, nyinyi mwatuudhi, hatutaki tende zenu, gomeni. Mbona mwasumbua, mwataka tende? Tende mwaka huu hazikuja, zije kutoka wapi? Wewe si watukana hawa, alafu wataka tende zao. Sababu itisha tende Irani, basi wasema Irani ndio wazuri, fadhali hawa kuliko hawa waovu. Ala, basi waambiwa kulete tende, usitake tende za Saudi. Ukiona tende imeandikwa Saudi usile, wala usende umra wala haji. Nasallallahu salama wal afia. Na hii sio kwamba wallahi hakuna chochote isipokuwa ni tauhidi tu. Yani kinachofanya nitetee ni tauhidi tu, hakuna lingine, hakuna lingine, wala sinufaiki na chengine chochote zaidi ya hiyo tu, ghira hii dini peke yake. Kwa muhimu watu wamche Allah, msitukane nchi. Almuhim, Ammar ibn Yasir akatumwa na Abdullah ibn Mas'ud, huyu mwalimu, huyu ni kiongozi, wote wacha Mungu, wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaandikia, fa inni qad ba'athtu ilaykum Ammaran amira, Ammar ni amir, wa Abdullah ibn Mas'ud mualliman wa wazira, huna mwalimu na ni waziri wake. Wa huma min nujabai ashabi nabiyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni katika wale bora wa masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Fasma'u lahum, muwasikize watakachowaambia, waqtadu bihima, na muwaige, muwafuate hawa kwenye khairi na kwenye yale watakaoelekeza. Thumma inna Umara bada lahu, kisha Umar kuna mambo yakatokea ya siasa za si siasa, yani siasa hizi zinazofahamika na watu, namna ya kupeleka ile daula na masalih ya umma. Hakuna ubaya kwa Umar, lakini yeye akaona kwa vile alivyoona yeye, fa aqsa, akamtoa kwenye uongozi, akamtoa ima leo na maslaha kwake ama maslaha kwa umma ama lolote. Almuhimu hakumtoa kwa chuki, na mwenyewe pia aliyetolewa akafanya nini? Akafurahi. Faaqsahu anil imara, akampokonya, akamtoa kwenye uamiri, akamweka mtu mwingine. Falamma laqiya Umar, alipokutana na Ammar, faqala lahu, akamwambia Ammar, asaak ma fa'altuhu maka ya Ammar, labda umechukia vile ninakutoa kwenye uongozi. Faqala wallahi wallahi laqad sa'atni al-imara akthara mimma sa'ani al-iqsa'u anha, wallahi kuni ule uongozi ndio alikuwa nauchukia zaidi Kuliko kusema kuchukia huku kunitoa. Mimi huku kutolewa kwangu imekuwa afadhali kuliko kufanya nini? Kuwa kwenye uongozi. Alikuwa sina raha. Hana shaka uongozi huwa hauna raha siku zote. Huwezi kuishi na amani ukiwa ni kiongozi. Sababu amani ambayo yakukosesha kwanza ukiwa ni mcha Mungu, ukakumbuka tu kwamba kila anayegonjeka chini ya uongozi wako, kila anayelala njaa chini ya uongozi wako, kila aliyedhulumiwa chini ya uongozi wako, utaenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna raha gani ya hilo? Kwa akasema hili ndio la kwa lanitia dhiki, lakini alhamdulillah. Radiyallahu an Ammar ibn Yasir faqad imtala imanan min qimmati ra'sihi ila akhmas qadamayhi. Allah amridhie, kwani alijaa imani kuanzia juu ya kichwa chake mpaka kwenye akhmus. Yani paka akhmus ni hizo mvungu wa mguu, na amejaa imani mwili mzima, na kinaye imani yake ilivyokuwa nyingi. Wa radiyallahu an abihi Yasir wa ummihi Sumayya.